Facebook na pia kwa YouTube. Niwakaribishe katika kanisa hili letu la CFF Mwireri Mount Carmel. Tuko chini ya town ambayo inaitwa Kadheri. Tuko hapo tu chini na tunakaribisha katika ibada zetu hata kuanzia sasa na kuendelea kwa jina la Yesu. Mungu abariki sana mnaotutazama. Nataka kuongea kuhusu kutukuza Mungu kupitia mwito wa binafsi. Kila mmoja wetu Mungu ametuita tumtukuze. Nilipokuwa nikiongea, nikitafakari kuhusu hili neno, nikaona ya kwamba Mungu anazungumza kuhusu alituumba tumwabudu ama tumtukuze, kumpatia utukufu. Ikawa ya kwamba maandiko inazungumza kuhusu yale mambo ambao wengine wetu tunaweza tukayadharau. Tunaweza tukayaona kuwa ni madogo sana ama ni kama hayana faida yoyote. Lakini Biblia inasema katika mambo mawili. Jambo la kwanza, Biblia inasema kwamba hata katika kukula na kukunywa mpatie Mungu utukufu. You can imagine in your eating. Bwana Yesu asifiwe. Katika kukula kwako, katika kukunywa kwako, umpatie Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nataka kwenda haraka, nisomee haya maandiko katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:30. 1 Corinthians chapter number 10. 1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 10
wa 10 mstari wake wa 31.
verse 31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Imagine. Yati ya kwamba mwanadamu ameumbwa atukuze Mungu, na katika jambo lolote ambalo unalolifanya, katika jambo lolote ambalo unalolifanya, either ni kukula unakula. Na ndio maana ni vizuri sana uchunge pia kile ambacho unachokula, maana vitu vingine tunakula zinatuletea shida na hazimtukuzi Mungu. Unapoleta katika mwili wako zinakuletea mashida. Jua unakunywa nini. Kwa hivyo sio kila kitu cha kuweka katika mwili huu. Ikiwa kile nachokunywa hakimtukuzi Mungu, hakina utukufu, wachana nacho. Vitu zingine ndio maana tunasikia tukiwaambia kwamba wacha kuvuta sigara, wacha kukunywa pombe, wacha kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu hizi vitu zote unazikula na kuzitumia zinaharibu mwili huu, na zinapoharibu mwili huu ni kumaanisha hazimletei Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pia maandiko inasema vizuri ya kwamba katika chochote ambacho tunachokifanya, kazi hii tunafanya katika nyumba hii, ujenzi huu tunafanya, kuabudu huku tunakomwabudu, ningependa unasimama na unajiuliza, kwa sababu Mungu aliniumba nimletee utukufu, nitavalisha kazi yake, nitavalisha Mungu utukufu. Na niwaambie hivi kwa sababu nitasoma katika maandiko utaelewa ya kwamba Mungu kwanza alitangulia kukupatia utukufu. Maandiko yanasema kwamba katika viumbe vyote na vitu vyote alivyoviumba, alivivalisha utukufu ambao ni tofauti. Na hivi vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba, anatarajia zimletee utukufu. Na zidi unavyozidi kupatia Mungu utukufu, ndivyo huzidi kukuvalisha utukufu. So that means the video maandiko inasema kwamba God takes us from one level of glory to another level of glory. Praise the Lord. So unapompatia utukufu katika mahali ambapo amekuweka, mahali ambapo amekutia nafasi, umempatia utukufu, anakuvalisha utukufu mwingine. Akikuvalisha utukufu, naye unamvalisha, utapatia utukufu mwingine, naye anakupatia utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. It is endless. Hallelujah. So sisi tuko na deni ya kumpatia Bwana utukufu katika kila jambo ambalo tunalolifanya. Hallelujah. Na ningependa nisomee Romans 11:31, 36 ili usikie vitu vyote Mungu aliviumba, aliviumba na utukufu. Na ili ya kwamba siku ya leo, kwa sababu kuna kitu ambacho ningependa ujiulize, katika mahali ambapo ninakaa, katika mahali ambapo nipo, ninapatia Mungu utukufu ama naletea Mungu aibu, madharau, kudharaulishwa na kukosewa heshima? Am I giving God the glory that is due unto his name? Ninampatia Mungu utukufu ulio sawasawa na neno lake. Ili unapofanya jambo lolote unapofanya, ikiwa Mungu amesema kukula na yeye ndiye anafaidi, do it unto his glory.
Kama ni kukunywa, do it unto his glory. Chochote unachokifanya, fanya kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Vaa vizuri. My friend, hatuvai kwa sababu ya kitu kingine. Patia Mungu utukufu katika mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kaa vizuri, maana unapatia Mungu utukufu. Mungu wako aonekane ya kwamba hakika ako na uwezo. Wacha kudharaulisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukula mitura ingine nasikia. Siku moja niliambia Pastor Dabiri, najua nafanya hiyo kazi ya kuuza, akaniambia kwamba Pastor, nilikuwa namwambia nitafutie chakula za dogi. Akaniambia siku hizi hata kupata kahuno hauwezi kupata, zile watoto wanachinjago unapata pengine mnyama alikuwa na miba. Akaniambia hauwezi ukapata. Nikamuuliza kwa sababu gani? Iko na demand. Demand gani? Kutengeneza samosa na mitura. Wapendwa, sijui kama unakulanga. Mimi siwezi nikakula mutura. Mutura siwezi. Mutura siwezi nikakula kwa barabara. Unless imetengenezwa nyumbani, ninajua imetengenezwa hapa. Samosa hivi hivi, ati samosa huku hivi hivi. My friend, hapana. Unless niende hoteli ninajua kabisa nitapata samosa iko sawa. My friend, utakula kahuno. Uniulize kama unapatia Mungu utukufu na kahuno kwa tubo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mamina mzee ulio mahali hapa, vaa na uvae vizuri. Valisha Mungu utukufu. Kuna mashauri huwa ninapatia watu na ni vizuri tu nitolee hatu hapa niwaambie. Mavazi mengine usikubali kuchukua mtuba. Sisemi mtuba ni baya. Lakini mavazi mengine usitue katika mtuba. Vitu zinazitanga tumenyereli na tonyitereli. Tafadhali wachana na za mtumba. Umenielewa? Mama Dwanyita. Nimesema kuna mavazi singeshauri Mkristo utoe katika mtuba. Sisemi ya kwamba sinunuangi vitu zingine mtuba, na nunuanga vitu zingine za mtuba. Lakini kitu inaitwa kanyiteleli na kamenyereli. Kwa wale ambao hawajaelewa hiyo lugha, ni zile vitu zinachuga na kushikilia. Tafadhali hiyo mavazi usinunue mtuba. Mtuba ni kumaanisha hii nguo ilikuwa imevaliwa na mtu mwingine mahali, si ndio? Imagine umevalia kanyitereli na mumenyereli, na hizi vitu zinakuanga zimeguza mwili direct na roho. Huyu mtu alikuwa nani? Huyu alikuwa anavaa hizi mavazi. Tafadhali hiyo eda kwa Mrs. Gashoki pale kwa duka na wale wako na boutique, mwambie nipatie kanyitereli na kamenyereli brand new. Mmenielewa wapendwa? Mmenielewa? Patia Mungu utukufu. Unaweza kutoa magonjwa mengine huko. Unaweza kutoa maroho zingine ina shida. Hizi roho zimenifuata zimetoka wapi? Na ni vizuri nguo yote unanunua, unapomaliza kuipata ishike kwa mikono yako, iombee. Bwana Yesu asifiwe. Itenganisha na roho zingine. Mambo yameharibika siku hizi, mavazi mengine yanatokea, yanavalishwa ama yanatumika kwa sababu kuna mambo pengine roho fulani wanataka kueneza. Signs zingine hatujui, haujui nyingine zinawekwa katika mavazi, zinawekwa kwa sababu gani? Wengine waliweka kwa makusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia mavazi na pia kuyaombea hata baada ya kuyanunua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa nasema tuvalishe, tupatie Mungu tukufu kwa sababu ni maandiko katika kila jambo ambalo tunalolifanya. Ningependa kutoa njia mbili. Sijui kama nimesomea maandiko in the book of Romans 11:36.
Rumi 11:36 inasema, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
Sikiza. Chochote kile kimetoka kwake na vyote vitarudi kwake. Na kwa hivyo vitu vyote vinafaa kumpatia Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo ukielewa hili jambo, utaweza kuwa unajipima katika huu msingi. Katika maisha yangu ninapatia Mungu utukufu. Ni utukufu gani Mungu anayopokea katika mahali ambapo nipo? Ni kazini, ni nyumbani kwako, ni mahali unafanya biashara, ni mambo ambayo unaofanya yanaletea Mungu utukufu ama yanasababisha Mungu adharauliwe, aibishwe na akosewe heshima na watu wengine. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kwa hivyo na ndio maana Mungu anasema ya kwamba utukufu hagawani na mtu yeyote. Ukitaka mkosane na Mungu ama uwe adui ya Mungu, na hii ndio uadui ulitokana na Mungu na Lucifer shetani.
Kwa sababu alisema nitakalia kiti chake kile ambacho cha juu, na akitaka kujizolea nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Vita kubwa unaweza ukapatana nayo na Mungu ni wakati utakosa kumpatia Mungu utukufu. Ukiona kazi kama imefanyika, mwambie Bwana ni wewe, patie utukufu wote ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sifa zote ni zake. And I want you to understand that every one of us, we have an assignment. Tuko na kazi ambayo Mungu ametupatia, na kazi hii kubwa ni ya kumpatia Mungu utukufu. Na kuna wakati katika maandiko ilifika ya kwamba Yesu, kwa sababu kazi yake alikuwa, kuna njia ambayo alikuwa anafaa kuleta utukufu kwa Baba. Na munielewe hapa vizuri sana. Kila mmoja wetu kuna njia unafaa kumletea Mungu utukufu na unahitaji kuelewa. Na njia ni mbili. Moja yapo ni ile ambayo ni uamuzi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo iko katika msingi wa neno hili la Bwana. Jambo ya pili ni ile ambayo tunaita divine assignment ambayo umepatiwa ili iweze kupitia njia hiyo uletee Mungu tukufu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumepatiwa hili katika maeneo ya neema, njia tofauti ambazo zinafaa kumletea Mungu tukufu. Yesu alijua katika dunia hii alikuwa ameitwa aje akufe, na kupitia kifo ndicho Mungu ataletea Mungu tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa ninaangalia kama huyo mtoto Mungu alimponya alikuwa kipofu. Ni njia Mungu alikuwa anataka alimuumba specifically huyo mtoto kwa wakati na masaa na majira kama hata tunafanya crusade, ili ya kwamba Mungu ajitukuze ya kwamba ako na uwezo wa kufungua mtu macho. You get it? Kwa hivyo kuna ile assignment ambayo Mungu amekuwekea utamletea Mungu tukufu nayo. Wengine magonjwa yenu mmekuwa nayo na nimekuwa nikiyaona. Ni kwa sababu njia hiyo Mungu alikuwa anataka kuletea utukufu kupitia ugonjwa huo. Maandiko inazungumza kuhusu mtu anaitwa Lazaro. Yesu mwenyewe alikiri akasema ya kwamba Lazaro kifo chake si ati ya kwamba kifo chake ni hivi hivi. Kifo chake kilikuwa cha kumtukuza Mungu. Kuna mtu katika Biblia alikuwa amezaliwa akiwa kipofu. Yesu akasema ya kwamba, akaulizwa ni makosa ya wazazi, ni makosa yake, ni dhambi za nani zimesababisha akazaliwa akiwa kipofu? Yesu akasema la hasha, si mojawapo ya hayo, lakini Mungu alimuweka ili ya kwamba aweze kujitukuza na yeye. Kupitia njia hiyo amletee Mungu tukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alipoponywa huyu kipofu alishangilia Bwana, alienda akimsifu akasema kwamba kweli nimepona. Na kukawa na kesi kati ya Masadukayo wakiuliza kwa njia gani huyu akapona. Na ikawa ni kesi. Na huyu mtu alikuwa na nafasi ya kusema amkane Yesu ama mkubali Yesu. Akasema mimi ile kitu sijui kama ni mwenye dhambi huyo Yesu aliyeniponya. Ile kitu mimi ninajua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Aliletea Mungu tukufu kwa hiyo njia. Praise the name of the living God. Yesu mwenye in the book of John chapter number 17 anamwambia Baba, nilitoka juu mbinguni, kuna utukufu niliacha, nikakuja dunia hii na utukufu tofauti. Akamwambia wakati na masaa imefika, nimekutukuza Baba, nawe mtukuze mwanao ili akutukuze. Praise the name of the living God. That is what I'm saying. Unapopatia Mungu utukufu ule ambao aliyokupatia, na wengine wenu ni kukataa, mnakataa kazi ya Bwana. Hamtaki kuvalisha Mungu utukufu. Utakalia mambo na uyaangalie. Ama wengine mtakuwa kizuizi cha wale wanataka kutolea Mungu utukufu, na nitakuonyesha katika maandiko wasimtolee Mungu huo utukufu. Kuna mtu mmoja anaitwa Petero. Yesu kwa sababu ameitwa atoe mwili wake afe, na kwa njia hiyo ndio ilikuwa mtukuze Mungu. Petero akamwambia Yesu ya kwamba nitajitoa kwa njia yote ile, hawa mafarisayo hawatakushika. Yesu alimwambia, alimgeukia Petero akamwambia, get behind me Satan, utanizuilia nitimize kusudi niliyoitiwa kutimiza katika kumletea Bwana utukufu. So akamwambia Satan, get back, get behind me, rudi nyuma yangu. Na unahitaji kuelewa hivi, kama kuna mambo yatakuzuilia umpatie Bwana utukufu, tabua hili jambo la kwanza ni shaitani. Negoma. Anything that will come between you and God's glory, it will be always the devil. Anakuzuilia usimpatie Bwana huu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Petero aliingiwa na shetani mara mbili. Mara ya pili pia akakuja wakati ambapo Yesu ameshikwa na sasa imefika masaa ya kwenda kusulubishwa. Petero alichomoa upanga kama mwanadamu.
Na akakata mtu ambaye alikuwa anaitwa Malchus, akamkata masikio. Naamini ya kwamba alikuwa na time shingo. Utie geti ya kutura uguo. Sisi sikio alikuwa anatafuta ni shingo, pengine alikuwa anatafuta shingo. Lakini alipofyeka sikio lake, Yesu hakukemea hawa alikuwa anaenda kumshika. Yesu alikemea Petero. Akamuuliza Petero, unataka kuniambia kwamba sitakunywa kile kikombe ambacho Bwana ameweka mbele zangu? You need to understand some things. Watu wengine tunajaribu kuwapatia first aid katika mashida ambayo mnaopitia. Tunajaribu kuwapatia first aid, first aid. Lakini kumbe Mungu anataka ukunywe hicho kikombe umalizie. Ukimalizia utukufu wa Bwana ndipo utaonekana. Majaribu mengine ambayo unayopitia, shida zingine ambazo nazozipitia, lazima upitie mpaka dakika ya mwisho umalizie. Ukishamalizia hapo ndipo Mungu atapata utukufu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. This is now the divine assignment. Kila mtu katika nyumba yuko na assignment yako. Wengine hapa wale mko katika mambo ya develop, mko na changamoto zenu, tutawagonga, tutawanyorosha. Na tutapigana na nyinyi ikiwezekana msifanye hii kazi. Nanielewa? Kuna mambo itainuka iwazuilie ili ya kwamba kazi ya Bwana ibaki na aibu na kudharauliwa, ili ya kwamba Mungu asipate utukufu. Lakini ni nyinyi mjue that through this God will be glorified. Praise the name of the living God. Nilipigia picha nikatumia askofu wetu Bishop Kinyua picha za hii kanisa na pia Bishop George, kwa sababu alikuwa ameona hili kanisa wakati ambapo alikuwa na mabati. Zile message alinitumia hapa na ile hapa, kisha baadaye Askofu Kinyua akanipigia simu akaniambia kwamba kumbe shetani alikuwa anapingana na hiki. Hakuniambia mwanadamu, aliniambia kumbe shetani alikuwa anapingana na kazi hii isifanyike. Kupitia njia hiyo ndio Mungu alikuwa anataka kuzolewa utukufu kwa sababu ya hiyo kazi. Ndio maana shetani akaa na njia zake za kuinuka katika njia zote zile apingane kazi hiyo isiwaifanyika. Na ni vizuri mpendo uliye katika nyumba hii ujielewe, unayehudumu, unayofanya kazi ya Bwana, popote pale ambapo upo ujiulize, Mungu aliniteua nimpatie utukufu kwa njia gani? Ndio maana huwa ninashangaa, unaona mtu anahudumu katika kazi ya Bwana, either alikuwa ni asha, mwimbaji, ama popote pale, ama department ama uongozi wote ule, alafu ana withdraw ile roho ambayo iliinuka kwa sababu alikuwa anafaa avalishe Mungu tukufu, ampotee Mungu tukufu kupitia njia hiyo. Shetani anainuka pale katikati, maana najua akikata wewe umpatie Mungu tukufu na utukufu wako umeisha. That's what you don't understand. That kile ambacho shetani anatafutana nacho kwako, kwa sababu Mungu atakuvalisha utukufu ukishamvalisha utukufu. That's what he says. From one level of glory to another level of glory. Wote ambao mmejitolea katika kazi hii ya Bwana, ninaamini ya kwamba kuna kiwango Mungu anaenda kuwapeleka cha utukufu kwa jina la Yesu. May God take you another level of glory in the mighty name of Jesus. Naomba Bwana wapeleke kiwango kingine katika jina la Yesu. May the Lord take you another level. Praise the name of the living God. Hautamvalisha Mungu utukufu akuache hivi. Hebu nisome haya maandiko in the book of John chapter number 17 usikie. Yesu mwenyewe anasema kwamba anamwambia Baba, ule utukufu mimi nimekwisha kutukuza, mtukuze mwanao. So ni kama kuna deni mahali inaingianga. Yes. Unampatia Mungu utukufu na anakuambia I have something for you, another glory. Unamrejeshea utukufu, anakuambia oh, you have given it back to me, take some more. Niambie kama hiyo deni itafika mwisho. That's why he's saying I will take you from one level of glory to another level of glory. Sasa unafaa kujiuliza, mimi nimemvalisha Mungu utukufu gani? Praise the name of the living God. Hallelujah. So that's why the Bible says, whatever you shall do, whatever you do. Ya kizungu ndivyo inavyosema, whatever you do, do it unto his glory. Do it unto his. Yani ya kwamba hapo Mungu katika jambo utakalolifanya, Bwana ajizolee utukufu. Na ndio maana mtu ataki kuja kuambia Gerard, umevalia vizuri, you are very smart. Mwambie utukufu ni kwa Bwana.
Haleluya. Mwambie mtu akikuja, mwambie nimejenga kanisa mzuri sana na maridadi, mwambie all the glory unto the Lord. Mumesifu vizuri sana waimbaji, mwambie utukufu wote ni kwako Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekaribisha wageni wamekuja kwako, wamekula chakula kizuri, mwambie utukufu wote ni kwa Bwana. So let this word never depart from your mouth and in your heart. Neno hili lisikose ndani ya moyo wako na ndani ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba imeonekana uko na kitu kizuri, mwambie utukufu ni kwa Bwana. Nyina muda gucemania na njĩra na gakari kega, ndĩmwĩra utukufu wote ni kwa Bwana, si katika bidii yangu. Wĩna gathuti kega, all the glory to the Lord. Utukufu wote ni wake Bwana. Ukiaminika na huo utukufu, ukiaminika. And why does God give us his glory? Kuna kitu ambacho Mungu hawezi kujifanyia. Mungu hawezi kujiabudu. Mungu hawezi kujitukuza. So he has given that glory kwa wanyama, miti, wanadamu, ili ya kwamba wamletee utukufu. Na ndipo Yesu alipokosa, alipoona watu ni kama wananyamazishwa wasimsifu Bwana, alimwasimsifu, alisema niko na uwezo katika mawe haya kujiinulia watu watakaonisifu. So meaning God is looking for such a person that you give him glory. Na ujue ya kwamba wakati mwingine unapitia katika magonjwa, na ndipo ni vizuri unapopitia hata katika magonjwa na changamoto, mwambie Bwana, this is an opportunity that you glorify your name. Katika hali hii ninayoipitia, wacha iwe ni nafasi yako Bwana ujisole utukufu. Utukufu wako uonekane, either ni katika magonjwa, either ni katika shida yote ile. Mwambie Bwana, hapa kuna nafasi yako kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu tujitukuza katika mema na katika mabaya. Tia weterero maria mega wendete. Usingoje tu yale mazuri ambayo unayataka. Ukimvalisha utukufu katika hayo, ako na uwezo wa kukuvalisha utukufu mwingine. And remember this thing, you never outdo God. Hawezi ukajipatiana ukamshinda Mungu. Hawezi ukafanya jambo ukamshinda Mungu. You never. So you give him, anauliza, mwanangu umenivalisha utukufu, I have something for you. Take it. Hallelujah. Praise the name of the living God. Wewe mahali ambapo upo, nimeona nikasema kwamba kuna uamuzi wako binafsi wa kuamua, am I going to give God glory or not? Niko na nafasi ya kupatia Mungu ama sitampatia Mungu utukufu? Mr. Kashoki, unapokuja hapa, mnapoona hii kazi mumefanya, itahitimu, ambie, can we kneel down and tell God, let us give God glory. He has done it. Ningejua nimepata watu kama hao wapi wa kufanya hiyo kazi. Sinipatie Mungu tukufu? Jennifer, ningepata mtu kama wapi? Na hao wengine ambao mko hapa. We mwimbaji uko hapa, we Asha uko hapo. Hiyo kazi ambayo unaofanya, ningepata mtu kama huyo wapi wa kupatia Mungu tukufu? God has given you an opportunity that you will glorify him. Hallelujah. Sikia Yesu jinsi ambavyo anavyomwambia Baba ya kwamba nimekutukuza naye tukuza mwanao. John chapter number 17.
Yohana 17 mstari wake wa kwanza anasema, maneno hayo Yesu ayasema, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Sikia. Sikia. Glorify your son. So you don't have your own glory. And this is a method ambayo ningependa uelewe how the glory ya Mungu inafanyanga kazi. Sisi ni kama kioo. We are like a grass. And we reflect his glory. Meaning kioo hakinanga mwangaza wake mwenyewe. Lazima itoe mwangaza mahali, either kwa jua ama kwa mwangaza mwingine, ili kisha uweze kuona ikirejesha huo mwangaza. Si ni kweli? Kioo ile ya kawaida unajionanga nayo uso. Ukienda pale nje haina mwangaza wake, ukienda kwa giza haina. Lakini toka pale nayo, alafu jua liko pande hii, umulike hata hapa ndani utaona mwangaza. Lakini si ati ya kwamba kioo kilikuwa na mwangaza wake mwenyewe.
It was only reflecting from a certain source. Praise the name of the living God. Ilikuwa inatoa huo mwangaza kutoka mahali fulani. So Yesu alijua sikuwa na utukufu wangu mimi binafsi. Hakuwa nao. Ule utukufu aliokuwa nao ni Baba alimvalisha kutoka mwanzo. Na ndipo anamwambia Bwana, tukuza mwanao nikutukuze. Praise the name of the living God. You can't glorify God ikiwa hakuna kitu ambacho amefanya. Na nikuambie tayari kuna kitu Mungu amefanya kwako. Uko na uhai, uko na mdomo, uko na kinywa, uko na mambo Mungu amekufanyia kwako. Katika hayo madogo ndio anasema hata hiyo kikombe cha maji ukikunywa, mwambie Bwana, pokea sifa na utukufu. Kwa sababu haukuwa na uwezo wa kujitengenezea maji wewe binafsi. Siku moja nimetoka hapa nikaelekea pande za Moyale, nikapitia hii njia. Na nikienda safari ya kwanza nikashauriwa na mtu, ukienda ukiweza beba mashupa maji kwa mitungi. So mama akaniandalia vibuyu vingi na mitungi nikaweka kwa gari nyuma. Na nikawa nikipita hiyo barabara, nilikuwa ninakutana na watu, watoto na wazee. Ile kitu anatafuta ni maji. Hata hakuulizi kitu kingine, anauliza maji. So nikaenda nikashotelea, wako na tudoa wanabebaga tu mitungi, wanakutana na wako na containers. Nasimamisha tu gari, maji. Nikapatia na maji. Nikawapatia maji. Na hata kule ambako kulikuwa na hatari, alikuwa anakuambia mahali fulani usipite kwa saa hii, ngojea, kwa sababu tu ya maji. Huku kwetu tunacheza na maji. Barabara hii kutoka hapa ukienda Moyale ndio utakuja kujua hiyo maji ambayo unaona ni kana ni lazima ama ni kawaida. Ukimpatia maji umuulize ulioga lini, atakuuliza ni maji ya kuoga ama ni ya kukunywa. Lakini kwetu sisi tunaona maji, kuwa na maji ni kawaida. Hata hiyo maji unakunywa, ndio maana maandiko inasema hiyo kidogo unaona, patia Mungu tukufu. Praise the name of the living God. Na ukipatia Mungu tukufu katika hayo madogo, ndipo nikasema kwamba hauna source ya utukufu. You are not the source of glory. You are only reflecting his glory. What he has already given you, just give it back to him. Mrejeshe. Mrejeshe utukufu. Ukimpatia utukufu, atakuinua. Hebu soma tumalizie huu mstari. Teremka chini kidogo.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Basi. In other words, Yesu anatambua watu hawa ambao Yesu amekuja kuhubiria na kukufia, si ati kwamba ni aliwazaa, si ati ambaye alikuwa chanzo, ni Baba alimpatia. So kuanzia katika mahali ambapo anaanza kumpatia Mungu tukufu, anamwambia hawa watu ndio ulinipatia. Chanzo cha huu mipango hii yote ni ulianza. Ndio maana anamwambia Bwana, nami nakupa utukufu. Alifika mahali, ukisoma hiyo chapter number 17, alimwambia Baba, sasa nirejeshea utukufu niliokuwa nao kule mbinguni. Praise the name of the living God. Naye Baba hakumrejeshea huo utukufu, alimuinua zaidi ya huo utukufu aliokuwa nao kabla hajakuja hapa duniani. Na maandiko inasema ya kwamba aliporudi mbinguni, maandiko inasema kwamba lile jina tulilopewa limebeba nguvu na uwezo na mamlaka hapa duniani na mbinguni. Kulipitia tunapata wokovu, kulipitia tunapata jawabu la maombi yetu, ni kupitia jina la Yesu. Na maandiko inasema vizuri, kupitia hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Hakurejeshwa katika ule utukufu alikuwa nao. Bwana alimuinua zaidi kuliko vitu vyote. Hallelujah. You have an assignment. You have a divine assignment. Hallelujah. And this divine assignment ambayo Mungu amekupatia, ndio Mungu anataka ajizolee utukufu kuipitia. Mimi kazi yangu nimpatie Mungu utukufu katika hiyo ofisi ambayo ameniita. Nimrejeshe utukufu wote. Hallelujah. Nimpatie utukufu. Ile makosa nitafanya katika maisha yangu, nitakapojirejesha utukufu, nione ni kana kwamba ni mimi ninafanya.
Nitakapo niona ni kama ni mimi nasababisha watu waokoke, nitakaposababisha nione ni kama ni mimi nafanya watu wapone, ama ni mimi nawaponya, wapendwa, hapo ndipo tutapitana na Mungu. Lakini nikimrejesha utukufu, atanipeleka kiwango kingine. Hallelujah. Praise the name of the living God. God wants to take you to another level. Sitasoma mambo ya Yohana kwa sababu ya Paulo, kwa sababu muda umeisha. Lakini Paulo alikuwa na assignment tofauti na ya Petero. Paulo alikuwa hubirie watu wa mataifa. Na alipojaribu kwenda kuwahubiria watu wa Jews, kulitokea ghasia na akafungwa. Kwa sababu alikuwa apatie Mungu tukufu kupitia kuhubiria the Gentiles. Petro alikuwa ameitwa hubiri the Jews, but all of them were apostles, but different assignment. Na wakati Paulo alijaribu kuenda kuhubiria Waisraeli, walimshika wakampiga, maana hiyo ndiyo njia ambayo Mungu alikuwa ameteua ampatie Mungu tukufu nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupatia nafasi umpatie utukufu. Haleluya. Mungu amekupatia nafasi umpatie utukufu. Usiwe kizuizi cha mtu mwingine kumtukuza Bwana. Usiwe kizuizi cha mtu mwingine kupatia kile ambacho Mungu anafaa kumtumia nacho. Tumika wewe kumsaidia huyo jirani yako amrejeshe Bwana utukufu. Tumika umsaidia huyo ambaye ni dada yako na ndugu yako kile ambacho anachofanya ili amrejeshe Mungu utukufu. Msaidie. Hallelujah. Praise the name of the living God. Saidia huyo ambaye anayofanya hiyo kazi ambayo ameitwa afanye, Mungu amrejeshe Mungu utukufu. Ungana na yeye. Utakapotumika, utakapofanyika, akiinuliwa, Mungu atakuinua. Utakapokuwa kivalishwa utukufu, utavalishwa utukufu. Support your sister, support your brother as he gives God the glory. Praise the name of the living God. In the same akimuinua, Mungu hatakusahau. Hallelujah. Usiwe kama Petero uwe shaitani. Usiwe kama shaitani uwe Petero, uwe ni kizuizi cha mtu anataka kuenda. Mtu anataka kuvalisha Mungu tukufu, lakini imekuwa kizuizi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the Lord. Kataa kutumika vibaya. Petero pengine hakuwa anajua amekuwa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na mimi nimekutana na watu wa aina hii katika maisha yangu na katika safari ya huduma. Watu wanakuzuilia ufanye kile ambacho umepaswa kufanya. Ni kukupinga tu, ni kukuzuilia tu, ni kukuondoa upatie Mungu tukufu. Na ndio maana Mungu hupigana vita hivyo wakati anapopata mtu ambaye anayezuilia umpatie utukufu ambao unaofaa kuupokea. Praise the name of the living God. That's why he will not share this glory with any person. Hallelujah. That a battle, he will fight it. Wewe shughulika tu na kupatia Mungu kile ambacho anachopaswa kukipokea. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nataka tufikishe hapo, nataka kumalizia na nataka tuombe. Kuna kitu Mungu ako nacho chako. Na usione ni kana ni dhambi unapomwambia Bwana nivalishe utukufu. Si dhambi. Tayari alikuwa amekwisha kuvalisha. Unapomwambia Mungu nivalishe utukufu, nikuvalishe utukufu, nikupatie utukufu zaidi, nikuinue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unamtolea Mungu, mwambie Bwana nipe zaidi, nikupatie utukufu zaidi, nikuinue zaidi. Wewe mwimbaji uko mahali hapa, zidi kumpatia Bwana utukufu. Mwambie Bwana niinue kiwango kingine cha uimbaji wangu, nikupatie utukufu zaidi na zaidi, wengi wakujue kupitia nafasi ambayo umenipatia. Praise the name of the living God. Tetea mwito wako, tetea huduma yako, tetea kazi ambayo Mungu amekupatia, umpatie utukufu ambao unaofaa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na nataka kuomba na wewe siku ya leo. I believe ya kwamba kuna watu Mungu ako na deni yako. Hallelujah. Praise the Lord. That I want to do something for you. Yesu agosho. Hallelujah. Kuna watu ninajua Mungu ako na kitu anataka kuwafanyia katika maisha yenu. Mumepatia Mungu utukufu. Hallelujah. Mumesababisha Mungu ajulikane. Mmesababisha Mungu aonekane. Mmesababisha ya kwamba Bwana aheshimiwe. Hallelujah. And I believe ni siku yako na wakati wako. Katika ugali uko katika ugali hai katika mwili huu. Wacha umpatie Bwana sifa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Wacha umpatie Bwana utukufu. Unapoamka na kulala, pata nafasi ya kumwambia Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima ni zako.
Unaweza kosa maneno mengi ya kumwambia, lakini kusikose maneno ya kumwambia Bwana. Pokea utukufu. Hallelujah. Praise the Lord. Simama kwa miguu yako. Hallelujah.